Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Virusi vya corona ni ugonjwa wa kuambukiza na vimetajwa kama janga la ulimwengu na Shirika la Afya Duniani.
Comfortable and listen to me. This is so dangerous. It's so bad. It kills corona. So stay at home. Do not gathering. Please wash your hands. This is so important.
Muda mwingi nimekuwa nikija hapa kukupa takwimu za wagonjwa wa COVID-19 au wagonjwa ambao wana maambukizi ya virusi vya corona katika nchi mbalimbali. Nimeona kama design fulani kama kuna watu nawatisha hivi kila siku nikija hapa nawapa takwimu, idadi imeongezeka, idadi imepungua katika nchi fulani. So watu wengine wanaogopa kweli kweli baada ya kusikia idadi inaongezeka, idadi inaongezeka. Leo hii nimeona nije nikupe njia za wewe kujikinga usije kupata maambukizi ya virusi vya corona, njia ambazo zimethibitishwa kitaalam, sio njia za mtaani mtaani. So ukizifuata vizuri na imani kabisa utakuwa umejilinda wewe pamoja na familia yako, utakuwa umenilinda na mimi pia. Unajua ukijikinga wewe usipate corona, basi hujajilinda wewe peke yako, umewalinda watu wengi sana, wewe, familia yako na kila mtu ambaye anakuzunguka, na mimi pia utakuwa umenilinda nisije nikapata maambukizi ya virusi vya corona. So afya yako ni muhimu sana kwa dunia nzima, sio kwako tu. Kuna baadhi ya watu pale nchini Kenya wametoroka karantini, watu 50 wametoroka karantini. I don't know kwa nini wamekimbia, sijajua, lakini wanaenda kuhatarisha maisha ya watu wengine mtaani. Kumbuka tu kuna wengine inatajwa kwamba walikuwa wanasubiria majibu yao igundulike au ibainike kama watakuwa positive au negative, lakini wametoroka karantini, sijajua maana yao ni nini hasa. So yalinde maisha yako, pia linda maisha ya mwenzako. Unavyojilinda wewe usipate corona, jua kabisa unamlinda na mwenzako pia asije kupata corona. Ebane, bila kupoteza muda naomba twende kwenye mada husika. Kuna mwanakemia mmoja, huyu ni profesa katika chuo cha New South Wales, anaitwa Pali Todderson. Yeye anasema kwamba soap is almost like a demolition team breaking down a building and taking all the bricks away. Huyo ni Todderson anasema kwamba sabuni ni kama timu ya uharibifu, inaweza kuvunja vunja jumba na kutoa matofali yote na kuyaweka pembeni. Unajua CDC hawa ni Center for Disease Control and Prevention, wao wanadai kwamba njia kubwa, sio njia pekee, lakini njia kubwa ya kupambana na virusi vya corona basi ni kuhakikisha mikono yako inakuwa safi na salama muda wote. Kuosha mikono yako muda wote, kunawa mikono yako na sabuni muda wote ni silaha kubwa ya kupambana na virusi vya corona. Wanadai kwamba mikono ndo kama senta ya kuingiza virusi katika mwili wa binadamu, kwa sababu mtu utaenda hapa unajishika, hata kama usipokuwa kwenye mikusanyiko ya hapa na pale, lakini unaweza ukaenda kushika sehemu ambayo ina hivyo virusi vya corona, alafu ukajikuta nawe pia unashika katika sehemu zako za uso, puani na sehemu nyingine, na kusababisha virusi hivyo kuingia ndani ya mwili wako. So njia kubwa wao wanaiona ni kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni. Sabuni inaua virusi kabisa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi huenda ukinawa mikono na sabuni na maji tiririka unapeleka tu vile virusi chini, eti virusi vinaseleleka tu vinaenda chini. No, leo hii takujuza hapa namna gani sabuni inaua kabisa virusi vya corona. Sio kuua tu, sabuni inasambaratisha kabisa kirusi cha corona, akibaki hata punje. Ukinawa kwa sekunde 20, ukinawa kwa sekunde 10 au 5. Watu wengi sana tunakosea namna ya kunawa mikono yetu. Ukinawa kwa sekunde 10 au 5, basi kirusi kitaendelea kubaki katika mikono yako na wewe utajihisi ukosefu, utashika katika sehemu zako za uso, puani, wapi, na utajikuta unapata maambukizi ya virusi vya corona. Lakini ukinawa mikono yako na sabuni kwa muda wa sekunde 20 au zaidi ya sekunde 20, basi utakuwa umekiangamiza kabisa kirusi cha corona, sio eti umekipeleka chini kirusi cha corona. Takujuza hapa kwa nini wataalamu wanasema hivyo, na wao wana prefer zaidi sabuni kuliko sanitizers. Sanitizers ni nzuri zaidi kama eneo lilopo.
Upatikanaji wa sabuni sio mzuri, yani sabuni haipatikani eneo hilo na maji tiririka hayapatikani kabisa eneo hilo, unaweza kutumia sanitizer ambayo alkoholi yake ni zaidi ya 60% wao wanasema, lakini mi naona iwe zaidi hata 70% hivi itafaa, kwa sababu itaweza kabisa kuangamiza kirusi hicho cha corona. So ukitumia sanitizer ambayo alkoholi yake ni chini ya 60% utakuwa unafanya kazi bure na utajikuta unapata maambukizi yao ya virusi vya corona, na utaanza kujisemea mwenyewe, mbona nilikuwa na sanitizer all the time, kumbe sanitizer yako ina alkoholi chini ya asilimia hiyo 40. So tuwe makini wakati ambao unaenda dukani kununua hizo hand sanitizers, kwa makini kabisa kuhakikisha unanunua sanitizer ambayo asilimia yake za alcohol ni more than 70. Itasaidia kukimaliza kile kirusi katika mikono yako. Lakini wataalamu wanadai kwamba kukiwa kuna jasho katika mikono yako au mikono yako ikiwa ina unyevu unyevu, basi unaweza usikiangamize kirusi hicho cha corona kwa kutumia sanitizer. It's better hakikisha mikono yako isisweti sana, then paka pale, utakuwa umekiangamiza kabisa kirusi hicho cha corona. Ni vitu ambavyo vinasemwa na wataalam na sisi tunafuata ushauri wa kitaalam, so hatuongei ongei, tunafuata ushauri wa kitaalam. Njia ya kwanza ni hiyo, kuosha mikono yako kwa sekunde 20 au zaidi ya sekunde 20. Utakuwa umesaidia kuondoa virusi hivyo vya corona katika mikono yako na utakuwa safe. Hakikisha unapotoka nje usijishikeshike kila maeneo, sababu unaweza ukajishika kwenye nguo yako alafu au ukashika simu yako, umeshashika eneo ambalo lina maambukizi ya virusi vya corona, ukashika simu yako ukasahau kama umeshika simu yako before, alafu ukaenda kunawa ukadhani uko safe, ukakuta vimebaki kwenye simu yako au kwenye nguo uliposhika before, alafu ukanawa ukashika tena ukajikuta vinaendelea kubaki mikononi, ukajishika puani ukapata maambukizi ya virusi vya corona. So jitahidi ukitoka nje usishike kila eneo, kuwa safe, just stay safe, kuwa smart. Pamoja tunaweza kupambana na virusi hivi vya corona. Kwa nini tunasema sabuni inaharibu au inaua kabisa virusi vya corona? Unajua ndani ya sabuni kuna compound moja inaitwa amphiphile, ndio baba yetu wa kiroho, mchungaji miongoni mwa watumishi wa dini, namzungumzia Gwajima, Bishop Gwajima alisema amphifilo. Watu wengi wakaanza kupost ile clip wakidai kwamba amekosea na vitu kama hivyo. Hakukosea, ni pronunciation tu, ila wazungu wanaita amphiphile bila shaka. Na ndani ya sabuni kuna zile molecules zinaitwa amphiphiles. Tukishasema amphiphiles mean that hiyo ni molecule ambayo inapatikana ndani ya sabuni. So inabidi ujue ndani ya sabuni kuna hiyo compound inaitwa amphiphile, na ndani ya sabuni pia kuna vimolecules vinaitwa amphiphiles. Sasa unaambiwa kwamba hizo amphiphiles kuna pande ya kwanza ni hydrophilic na pande ya pili ni lipophilic. Kwa nini inakuwa ina hizo pande mbili? Kwa sababu katika kirusi inabidi ujue kwamba kuna protein na kuna ile layer ya lipid ambayo imezunguka kile kirusi. Sabuni inapoingia katika kile kirusi au hizi molecules zinapoingia katika kile kirusi, zinaenda kukiharibu au kuharibu ile layer ya lipid ambayo imeizunguka au imezunguka kile kirusi na kufanya kile kirusi kiharibiwe kabisa na kusambaratika total. That's why tunashauriwa kutumia sabuni na maji mara nyingi. So unaponawa mikono yako na maji na sabuni, jua kabisa unakisambaratisha kile kirusi. Sio tu unakitelemsha iti chini kiende chini, no, unakisambaratisha kile kirusi. Kirusi kile wataalamu wanakitem kama unapochukua mafuta na maji. Ukinawa mikono yako bila kuwa na sabuni, ukinawa mikono yako na maji peke yake haukiui kirusi. Ni sawa na unapojaribu kuchanganya maji na mafuta, haviwezi kuchanganyika kabisa. Lakini hebu hapo hapo ulipo jaribu kuchukua mafuta changanya na maji, utaona hivyo vitu viwili havichanganyiki. Kuna kimoja kinabaki juu, kingine kinabaki chini. Lakini hebu jaribu kuchukua sabuni then mwaga katika ile mixture yako, utaona mambo yanachanganyikana kabisa pale. Ndio jinsi ambavyo kirusi cha corona ukinawa mikono yako bila kutumia sabuni inavyokuwa, haukiui. Labda unaweza kukishusha tu kikienda chini na kikaambukiza watu wengine, lakini unaponawa mikono yako kwa kutumia sabuni means that zile Parts zinazopatikana katika molecules za sabuni, I mean zile amphiphiles zinaenda kureact na kile kirusi na kusambaratisha kabisa ile layer ya lipid ambayo imezunguka kile kirusi, na hiyo reaction haichukui sekunde 5 wala sekunde 10 wala sekunde 20, inachukua sekunde, naomba unielewe vizuri, inachukua zaidi ya sekunde 20. So it's better unawe mikono yako kwa zaidi ya sekunde 20. That's why wataalamu wanatushauri tunawe mikono yetu kwa zaidi ya sekunde 20, itasaidia kukiangamiza kabisa hicho kirusi na kikapotea kabisa. So hiyo ni njia mojawapo na ni njia kubwa ya kupambana na kirusi cha corona au maambukizi ya virusi vya corona yasienee zaidi na zaidi na zaidi, kuhakikisha mikono yako inakuwa safi na salama muda wote. Njia nyingine ni unapopiga chafya au unapokohoa, basi hakikisha unatumia tishu au unaweka sehemu ya mkono wako kama ambavyo tumeshauriwa na wataalam, ili kuhakikisha virusi hivyo visisambae kwenda kwa mtu mwingine ambaye yuko karibu yako. Njia nyingine ni kuhakikisha unasafisha maeneo ambayo unahisi yatakuwa yana sema uwezi ukajua ya maeneo yana maambukizi ya virusi vya corona, maybe ndani kwako pale mlangoni, maana kila mtu anakuja anashika, hakikisha una sanitize pale, na hizi itasaidia kuviangamiza virusi hivyo vya corona. Hakikisha unasafisha pia. Pia kaa ndani as much as possible. Kama una sababu ya kutoa wewe nje, hakikisha unakaa ndani ili kuhakikisha maambukizi ya virusi vya corona hayasambai kwa watu wengine. Vaa maski unapokuwa kwenye mkusanyiko wa watu wengi, ili kuhakikisha hata mtu akikupigia chafya, maana kuna baadhi ya watu wana makusudi yao. Unaweza ukashangaa mtu anakupigia chafya makusudi, umeweka sura yako, mtu anakupigia chafya, sijui anamaanisha nini. Alafu kuna baadhi ya watu hawajachukulia hili jambo serious, so sio kila mtu anachukulia kwa uzito huo ambao wewe unachukulia. So it's better unapokuwa kwenye mkusanyiko wa watu wengi, vaa maski yako, itakusaidia usiweze kupata maambukizi ya virusi vya corona. Lakini kama utajihisi una dalili zozote za maambukizi ya virusi vya corona, kisha unawaona wataalamu au unafika kituo cha afya ambacho nchi yako, serikali katika nchi yako imekitenga kwamba hii ni sehemu ya kupata huduma kwa wale wagonjwa wa corona, au unaweza kwenda hospitali ukamwona daktari, atakuelezea na yeye pia atakuwa amejikinga muda huu, atakuelezea na utachukuliwa sampuli yako, itapelekwa, itafanyiwa uchunguzi na majibu yako yatatoka. Kama utakuwa na maambukizi ya virusi vya corona, basi itabainika. Sio kwamba ukipata maambukizi ya virusi vya corona basi unakufa, no. Ni ugonjwa ambao unaondoka wenyewe. Mwenyezi Mungu amesaidia hivyo, unaondoka wenyewe baada ya muda fulani. Ungekuwa uondoki, ingekuwa jau zaidi, lakini unaweza ukapona na ukarejea kwenye hali yako ya kawaida kabisa. So tuchukue tahadhari, lakini kikubwa zaidi ni kula vyakula ambavyo vina vitamin C, matunda, vyakula na vitu vingine vinginevyo. Tumia vyakula ambavyo vina vitamin C, vinasaidia katika kupandisha immune ya mwili wako. Kinga ya mwili wako inapanda haraka sana ukitumia vyakula ambavyo vina vitamin C. Na watu wengi tunakosea kitu kimoja. Unajua vitamin C ni very easy to be broken down. Yani it's very easy. Temperature ya 70 inatosha kuharibu vitamin C inayopatikana katika tunda, inayopatikana katika mboga za majani, inayopatikana sehemu yoyote ile. So it's very easy to break vitamin C. Ukichukua limao, kuna baadhi ya watu wanachukua malimao alafu wanayachanganya na maji ya moto ambayo yamechemka sana kwa degree Celsius 100, alafu anachanganya na limao. Lile limao, ndugu yangu, napenda tu kujuza, ukichanganya na maji ambayo yana joto kubwa zaidi ya degree Celsius 70, basi utakuwa umeharibu ile vitamin C inayopatikana katika ile limao. So it's better uchanganye na maji ya moto ambayo yako chini ya degree Celsius 70, either yawe yana 60, yawe yana 50, it's fine, lakini not more than 70. Utakuwa umeharibu ile vitamin C inayopatikana katika limao. That's why tunashauriwa zaidi kutumia hizi raw fruits more than a cooked one, kwa sababu hizi ambazo hazijapikwa zinakuwa zina vitamin C yenyewe kabisa, na utapata vitamin C nyingi zaidi katika mwili wako. Ya vitu kama machungwa pia, ndimu, malimao na vitu vingine vichachu vichachu vile ambavyo vina vitamin C ndani yake. Mboga za majani pia jitahidi usichemshe sana, utaharibu mambo. Chemsha kawaida tu, alafu piga vile vile, utaongeza vitamin C ndani ya mwili wako na kinga ndani ya mwili wako itaimarika. Hata kile kirusi kitakapokuja kikutana na kinga ambayo iko imara, napenda kujuza tu kwamba kinaweza kuondoka chenyewe within a short period of time. Njia nyingine, tumia njia ambazo serikali katika nchi yako Imethibitisha, narudia tena, serikali katika nchi yako imethibitisha. Maana kuna baadhi ya watu wanatumia njia za kiasili. Hakikisha unatumia njia ambazo serikali katika nchi yako imethibitisha kwamba zinaweza kupambana na virusi au maambukizi ya virusi vya corona na virusi hivyo vikasambaratika. So kama serikali katika nchi yako imekushauri kwamba kujifukiza pia kunaondoa, just use it. Inaonekana dhahiri kwamba wamejiridhisha kwamba njia inaweza kuondoa kabisa kile kirusi cha corona na kupambana nacho. So just use it, itasaidia katika kupambana na maambukizi au kuzuia kasi ya kuenea kwa virusi hivyo hatari duniani right now. Naongelea virusi vya corona. All in all, idadi inazidi kuongezeka siku hadi siku. That's why tunashauriwa kukaa ndani. Kama una sababu ya kutoa wewe nje, kaa ndani, na kama nchi yako imetangaza ile lockdown, basi it's better usitoke ndani, kaa ndani ili kuzuia kuambukiza wenzako. Kama nchi yako haijazuia, kisha unapotoka basi unaenda kwenye shughuli maalum, kishamaliza rudi ndani, kaa ili uzuie kuenea kwa maambukizi ya virusi vya corona. Nimeongea sana nadhani, lakini ukifuata ushauri ambao nimekupa, na imani kabisa tunaweza kupambana na virusi hivi vya corona. Ni ushauri ambao umetolewa na wataalam kutoka CDC pamoja na WHO. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
My people, this is the time that you can show love one another, you know. Yo, people, I'm not happy. I'm just singing, just express myself through my career, music, singing to you, so that you can just be comfortable and listen to me. This is so dangerous. It's so bad. It kills corona. So stay at home. Do not gathering. Please wash your hands. This is so important. It's for you and me. Stop corona. Yep. Yeah.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.